Hapana, kwa sababu natenga muda. Unajua kitu kiwa unafanya kwa kutenga muda, kugawa muda, unajua kabisa hiki nafanya kwa wakati huu, hiki nafanya kwa wakati huu, basi hakukupi shida.
Ya, hii ni Official Njokilinyomedia TZ na leo hii niko na The Real Konde ambaye ni msanii chipukizi bana. Mtamuona hapa niko naye, tapiga mawili matatu na kumjua zaidi. Vipi bro?
Da, unyama sana bwana, kwaje?
Fresh mzima?
Good kabisa yani.
Vipi unakufahamu kama nani kwanza?
Mimi nafahamika kama Real Konde, ya Real Konde, na katika platform zangu zote najulikana kama Real Konde.
Hivi ni kipaji gani au unafanya nini ili watu wakujue zaidi?
Kifupi na vipaji vingi
Kama
kama mziki, ya mziki, kinyozi, designer, natengeneza sijui vitu, yani na vipaji tu yani. Lakini sasa hivi nimesimama kwenye mziki. Ya mziki tunafanya vizuri na pia kidogo kwenye swala fashion.
sasa kwenye mziki wako hapo, mimi na maswali machache kutokana na mziki wako, si ndio?
Yes.
Uko tayari?
Yes.
Hivi kwenye mziki wako haikuletei changamoto yoyote labda kwenye kazi zako nyingine?
Niseme kama sijajua changamoto ipi na kazi kama kazi ipi yani ambazo changamoto kutoka huku kwenye mziki kwenda
Kwenye kazi nyingine
yani pale ninapokuwa nafanya mziki.
ndio.
Hapana, kwa sababu natenga muda. Unajua kitu kiwa unafanya kwa kutenga muda, kugawa muda, unajua kabisa hiki nafanya kwa wakati huu, hiki nafanya kwa wakati huu, basi hakukupi shida. Yeah.
Hivi ni msanii gani labda unataka kupiga naye labda collab
Kwa sasa hivi kwa sababu ndo tayari nishakuwa viral, naamini kwamba msanii ambaye nitapenda sasa hivi kufanya naye kazi, na mimi nitafanya naye kazi. Yeah.
yoyote?
Yeyote atakayetokea nafanya naye kazi.
Hivi uko kwenye mahusiano?
Yes, niko kwenye mahusiano.
Haikuletei shida labda kwenye kazi zako ambazo labda hizi za kimziki, haikupi shida au changamoto kwa ambaye uko naye sasa hivi kwenye mahusiano?
Hapana, haiwezi kuniletea shida kwa sababu ule ashakuwa material. Sasa kama ashakuwa material, mtu akiwa material ukishamweka kwamba ni material, ina maana kwamba kila kitu unamweka wazi na unamweka sawa kwamba mimi nafanya hichi kitu na nafanya hiki, basi inabidi alipokea na apokee kile unachokifanya. Yes.
Ni sahihi kijana wa kiume kuweka bajeti kwa mwanamke ambaye hajamuoa au kwa kazi anayofanya?
Yes, sahihi.
Kwa nini?
Kwa sababu tayari una malengo naye.
Kama una malengo naye, umeweka labda ile kuishi naye tu kwa muda mfupi na kuachana naye,
Pia kuna budget na unaziweka ili pale kwa ule muda ambao utatumia kuwa naye yeye uweze kujua kwamba yani anaishi vipi na anapendeza vipi na hivyo anakula vipi. Kwa hiyo budget zipo, matumizi anatumia vipi. Kwa muda ambao wewe unaona kabisa ni huyu nikiona kwa muda huu kupita kutoka hapa hadi hapa itakuwa unyama zaidi, lazima uweke bajeti yake.
unaweza kuyaamini machozi ya mwanamke ambaye ameenda kumvulia mwanaume mwingine nguo?
Hivyo vipo. Hivyo vipo.
Ndiyo, vipo kwako wewe shemeji yetu, unaweza kuyaamini machozi yake kwenda kumvulia mwanaume mwingine nguo?
Siwezi.
Kwa nini?
Ni vitu private sana ile inakuwa.
Poa, ili watu